Mbona alia Rose, una nini?
Mbona mimi silii?
Ah, shauri yako. Hebu njoo, songe hapa. Sasa alikuwa nataka kwenda kwa Babake Neema. Ukamwambie akupe vile vitu nilivyokuagiza. Alafu mimi nitakuja mwenyewe kwa dukani.
Sawa.
Tena ende haraka, usivurute miguu wewe.
Ulikuwa umenituma nini?
Ushasahau. Ndio maana nilikuwa nakwambia ulikuwa uko walia. Sijui una shida gani. Njoo hapa nikwambie. Nakwambia ukamwambie Babake Neema akupe mchele kilo 1, akupe maragwe kilo kasoro na samli nusu. Alafu mimi nitakuja mwenyewe kwa dukani.
Sawa.
Ah, mpenzi, acha mimi nikuache.
Naam. Sawa baby. Uenda salama, Mungu akulinde. Ufike poa, alafu ukifika usisahau kunipigia.
Nakupenda. Najua furaha yangu na wewe.
Wacha.
Wewe ndio kila kitu kwangu.
Ha, hadi wanishikisha haya.
Ah, usione haya. Mama, Aisha. Sasa hapa kuna kitu kidogo. Ah, shika hiyo. Ni kwa ajili ya matumizi ya leo na kesho. Kesho kutwa tutaongea. Shika mama. Na hii utanunulia viazi. Na hakikisha mwanangu anakuuliza viazi.
Vipi kuhusu mimi viazi?
Ah, wewe ni mtu mzima. Hizo ni viazi vya watoto bwana. Mama. Mama. Bye.
Bye.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Hello. Njoo, yule mpuzi ashaondoka. Haya sawa.
Sasa dada, ni aibu gani hiyo wataka kuileta kwa jamii? Ama wataka mimi niweke wapi sura yangu?
Dada, kwani kuna jambo gani mimi la cha ajabu chenye ambacho nimekifanya? Mimi naona kwamba nilichukua uamuzi sahihi kumfukuza.
Kwa hivyo waona ukifanya hayo yote ndio ni suluhisho. Wacha kujisahau mdogo wangu. Kumbuka kama mama yetu alikuwa mama mtaa. Unaibisha mtaa na jamii nzima wayaibisha.
Kwa hiyo wajali jamii, wajali kwamba mama alikuwa mama mtaa ama alikuwa mama nini. Mimi nimechoka na manyanyaso na naona kwamba nilifanya jambo sahihi. Mimi ndo nilikuwa ni reparent. Mimi ndo nilikuwa nimpate chakula. Yeye kazi yake ni kukaa tu kwenye kochi na kusema Mungu ataleta. So Mungu basi pia nikuchoka basi. Ah.
Wacha nikwambie dada yangu, ndoa ni kuvumilia. Kwa dhiki, kwa raha. Yapaswa uvumilie. Hivyo ndivyo ndoa inavyotakikana. Usione watu wanaishi basi kuona watu wanaishi tu na raha tupu. Watu wanavumiliana.
Hapo hapo kwa ndoa kuvumiliana. Mimi sijafika wakati wa kuvumilia ndoa. Na hao mateso na manyanyaso sijafikia kwa mnani kuja kujavumilia. Tena dada, kama una jambo la muhimu niite. Kama ni hawa ya ndoa, nenda kaolewe. Usiniite.
Wacha nikwambie dada yangu, ndoa ni kuvumilia.
Vumilia wewe.
Nakuonea huruma sana.
Watoka wapi Rose?
Kwenye ulikuwa umenituma.
Vitu viko wapi?
Mama, mimi nilienda kule kwa Bakenema. Nikampata mfunga.
Alafu baada ya kupata mfunga,
Ilinibidi niende kwa rafiki yangu.
mimi nilikuwa nakutuma kwa babake Neema ama kwa rafiki yako?
Nituma kwa Bakenema.
Eh?
Nituma kwa Bakenema.
Unafanya usikii sana wewe. Una akili wewe. Mwangalie vile. Hebu ingia ndani huko. Mwangalie vile. Naona hayuko. Pumbavu moja yeye. Rozi. Wewe Rozi. Una mdomo wa kuitikia wewe, si ndio? Wewe nichezee wewe. He, shika. Tena kita mkurosha pika. Nitakuja wewe.
Vipi mama mtu?
Safi.
Kwani nimekuchelewesha sana?
Umenichelewesha sana. Hadi mwenyewe nilikuwa nisha give up nitaka kwenda sasa.
Basi sawa, sema nini, nilikuwa na mission fulani hivi lakini shamalizana nayo. Nimekuletea zawadi.
Wanichekesha. Sasa zawadi gani umeniletea hii?
Hii ni simu mpenzi.
Yaani umeniweka hapa huu muda wote. Basi hichi kitufe ndo unaniletea?
Shida yako wapenda kuongea sana.
Lazima niongee kwa sababu umeniweka hapa muda mwingi sana. Alafu like seriously?
Basi sawa, haina shida. Twende zetu ndani basi.
Ndani wapi kwenye unataka kuingia? Yaani wewe uniletea kitufe alafu unaniambia sasa sikia baba, humu ndani hamuingii mtu.
Mama mtu, shida yako wapenda kuongea sana. Sawa basi. Angalia. Basi.
Ha. Sasa mambo ndo kama haya baby. Ha?
Umefurahi sasa?
Nifurahi sana. Yaani unajua kufurahisha moyo wangu. Sasa sikia. Sasa hii ndani tuweza ingia.
Sawa, haina noma. Hebu nichunge.
Sasa mbona kuna password?
Mambo ya password ya wachana nayo, tutamalizana nayo.
Mkuu, nimekuita hapa maana naona kuna mambo haendi sawa.
Mambo kama gani?
Mwanangu leo amenielezea kuhusu mchawi.
Sasa hapo tatizo liko wapi? Hayo si mambo ya kawaida tu.
Huoni kama kuna tatizo mkuu? Maana wewe ndio uliniambia kuwa hakuna mtu yoyote apasaye kujua mambo yetu ya kichawi, ikiwemo binti yangu.
Sasa hilo niachie mimi.
Na maana gani mkuu kuniambia nikuachie wewe?
Yaani nakwambia hilo niachie mimi. Najua vile nitakavyolimaliza.
Nadhani mtakuwa mmenielewa.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Maramu mpotea.
Nimekaza tu kidogo tu mama.
Mbona siku hizo hujui kumsalimia rafiki yako Rose?
Nipo, sema tu ni kazi tu zimenishika.
Sasa tuachane na hayo. Nilikuwa naomba nikuulize kitu. Mimi leo nakutana na mamako. Akaniambia kuwa usiku tu kulala. Ulikuwa wababaika sana. Yaani ulikuwa kwa ota ndoto ni kama za kishirikina shirikina.
Njoo dali, njoo dali, unipoze moyo. Dali wangu, njoo dali, njoo dali, unipoze moyo. Umenikimbia fulani fulani, basi kunambia kajua akini, basi kunambia kajua akini.
Mama. Mama.
Na mwanangu,
Yaani sikuwa najua kama uko na talanta hivi.
usijali mwanangu. Haya, uenda wapi hivi?
Mimi ndo natoka hivi.
Watoka ukiwa kwenye hali hiyo, nywele huchani, nguo pia nazo ubadilishi.
Kwani naenda wapi mama? Alafu nywele zenyewe bado ndogo hizi. Hata hivyo siendi mbali. Nazunguka tu kitaa hichi. Si unajua ni muda mrefu toka nitoke shule. Nimekumisi tu.
Ah, sawa, ila nakukumbusha kuhusu mamako mdogo.
Oh, ah, sawa. Hilo lipo akilini. Mimi acha nitaenda huko ninakokwenda, nikirudi nitapitia na hapo nimsalimie. Pamoja nao babangu wa mchongo.
Wewe kumbuka yule ni mamako mdogo, alafu yule baba pia ni babako mdogo yule.
Sawa, mimi nakuelewa. Hata hivyo nilikuwa nafanya utani. Manake najua upendi sana kabisa nikisema mambo kama haya.
Ah, sawa, wewe nenda, lakini ukirudi nitakuelezea vizuri kuhusu mamako mdogo na babako mdogo, kwa sababu hawako pamoja wale.
Ah, sawa mama.
Haya.
Haya.
Mama, leo nimekutana na Makerozi.
Mmekutana? Akakwambia nini mwanangu?
Mama, mbona sura yako iko hivi? Nini tatizo?
Hamna tatizo mwanangu, kwani kuna shida yake kusimamisha?
Na vipi nikimwambia kwamba rafiki yake ni mchawi?
Pole sana mwanangu kwa kutokwambia mimi mama yako mchawi. Hii yote ni kwa ajili ya kukulinda mwanangu.
Hamna. Amenisimamisha tu na kila mtu akaenda njia yake.
Kwa hiyo hakukwambia chochote?
Hamna, hakuniambia chochote.
Haya sawa mwanangu, nenda kaniletee maji.
Ukaamua haitoshi kumtimua kwako, ukaamua mtumie watu waje wamteke, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie, nikipata koli kama pia wewe unahusika katika hili, utanijua mimi ni nani wewe.
Eti nitakujua wewe ni nani? Wasi ulisema hutaki kuniona. Halo kimekusibu kipi? Ama ndio ushakumbuka mapenzi yangu kwako?
Yaani wewe hakuna kitu chochote unachowaza katika akili yako zaidi ya mapenzi, si ndio?
Sasa sikiliza nikwambie, kuna maisha baada ya ngono, alafu nakuapia zile damu zenye nimezikuta pale nyumbani, nikija nikigundua pia unahusika katika hili. Anza kujichangana mapema, nunua kaploti, jichimbie kaburi, ujiwekee kabisa, maana hicho kichwa chako ni halali yangu, kuba babako.
Waona wewe baba yako na uhuni wako. Na uko kutembea na wake za watu. Waona unachogopewa eh?
We. Tena hiyo kauli iishie hapo hapo. Nikija nikikusikia tena umerudia hiyo kauli, unaona hicho kishingo chako cha kuchovya chovya kama visu 60 hivi. I'm done with you, kuba babako.
Alfred. Ukijisikia umenimisi, kwangu ni pale pale. Na sijabadilisha hata namba. Sawa.